Nilikuwa nataka unisaidie damu.
We. Yaani tena komea hapo hapo.
Hampati damu hapa. Kwani lazima nitoe damu mimi?
Ni saada, naomba saada.
Sasa mimi sina damu maana niliugua mwenyewe homa malaria wiki mbili nzima, sasa hivi sina kitu mkavu.
Acha ujinga wewe mama, jitahidi. Kirahisi rahisi tu nataka watu wakusaidie.
Mwache mwanao afe.
Mtoto atapona tu, usijali.
Usiwe na wasiwasi.
Nenda kwa pua kama mtungi acheni.
Hiki kijiji kutoa damu hakuna.
Yaani yule mama mwanae anaumwa kweli kweli.
Kwani huyo dada ukubwa wake apataje? Kama tembo?
Mtoto yule damu imekauka.
Ni uzembe wa kwako mwenyewe.
Ya kuongea hamna, utakumchukua mimi kwenye pombe za kienyeji. Mkatoe roho, mtoe damu, unajua damu yangu mimi grupu yake.
Gudupu wo tende kule.
Mimi sitoi damu. Kwanza damu yangu na damu zenu nyinyi hazifanani, mimi grupu yangu tofauti, mimi grupu yangu ni K++. Nyepesi, damu ya bata.
Katika mfumo wa damu hakuna damu grupu K.
Mtakuja kuuana, ulizeni bwana.
Tumtolee mtoto yule damu. Nilikuwa ninakwenda kwa nani, kwa baba nikaeleza hapa, nikaeleza shida ile.
Yale yale. Unaona?
Kaja kuleta jambo zuri kabisa.
Hii ni mipango yenu mliipanga, ndio maana ukatokea huku kwamba uko tayari changuka toe damu, hampati damu hapa. Ndio. Nyinyi kwa jamani ni moja mnitoe damu na huyu ndio kishatokea hapa alikuwa mmenikosa hapa. Mmenikosa hapa. Nini?
Usiwe na wasiwasi.
Nenda kwa pua kama mtungi acheni. Wewe hunyi. Watu wazima ya kuongea hamna, utakumchukua mimi kwenye pombe za kienyeji. Mkatoe roho, mtoe damu, unajua damu yangu mimi grupu yake. Unajua grupu yake.
Jambo zuri kabisa. Lakini sasa naondoka.
Tusifuatane mabwana. Tutamka ngumi za ajabu hapa.
Achana naye. Achana naye.
Hey. Haya, mwache.
Yaani mimi tatu. Maisha kijijini huku yashanishinda. Bora tu nipate mchumba tu niolewe niende.
Na wewe damu mvua ulivyong'ang'ania kwenda mjini.
Hakuna mvua huku, zimezidi sana.
Sasa ndio kijijini kwetu tulipozaliwa huku damu mvua na wewe.
Mazao yanakufa ovyo, mvua unajua zikiwa nyingi mazao yanakufa sana. Salama mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, mmeamkaje?
Salama.
Mwanamke nywele.
Ah, na hata ukiwa nazo.
Karibu.
Asante. Jamani, mmelisikia la mgambo?
Tumemsikia mwenyekiti. Tulikutana naye.
Basi jamani, msiniangushe.
Tuko pamoja mwenyekiti.
Saa 10.
Sawa, tutakuwa pamoja.
Sawa Sawa, tutakuwa wote.
mwenyekiti. Na wenzenu. Tumsaidie mwenzetu jamani.
Haya, tumekuelewa.
Jambo la muhimu sana jamani.
Sawa mwenyekiti.
Haya, mimi nawategemea sana.
Haya, karibu
mwenyekiti.
Haya. Kijana.
Ndio mzee.
Sasa hivi.
Sawa, shikamoo.
Marhaba. Afadhali tumeonana.
Ndio.
Na taarifa nataka nikuagize kwa mzee Kayesa.
Aha, kwa mzee Kayesa? Ndio.
Basi kwa sababu mimi naenda zangu msikitini.
Ndio.
Mwambie bwana, kesho kuna mkutano wa kijiji.
Kesho.
Chonde chonde. Mwambie asikose.
Aha.
Sawa.
Sawa, sababu napitia kule basi nitampitia pale kwake nitampa taarifa. Afu tutaendelea.
Basi usisahau kijana.
Ah, basi haina tabu.
Mwambie bwana asikose.
Haya haya.
Asikose bwana kumwambia.
Haina tabu.
Nashukuru.
Muda umeshaenda.
Muda umeenda kweli.
Damavua. Twetu mkutanoni bwana.
Vipi? Kwani time tayari?
Saa 10 saa hizi tunachelewa.
Basi ngoja niangalie maharage yangu mara moja.
Usichelewe sasa nawe.
Naenda kujishikashika tangu saa zote hizo. Yaani hujui umuhimu au?
Ah, twende.
Tukasikilize tukajua huko huko. Yaani mwenyekiti.
Wale kikaoni.
Basi Itakuwa
twendeni.
vizuri.
Unajua mwenyekiti kafanya la maana sana.
Twendeni tukamsikilize basi.
Twendeni tukamsikilize.
Wana kijiji wenzangu, Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wangu, ingawa kuna baadhi hawajafika, lakini kwa kuwa muda umeenda, sisi tutaendelea na mchakato wetu. Nimewaiteni hapa, kuna tatizo moja limejitokeza hapa kijijini. Kuna mwanakijiji mwenzetu anauguliwa, mwanae anaumwa, na katika kuumwa imeonekana kwamba ana tatizo la damu, na kwenye zahanati yetu hii kuna uhaba mkubwa wa damu. Nafikiri mnafahamu.
Ndio.
Sasa basi, nikaona bora niitishe mkutano huu ili tujadiliane namna ya kumsaidia mwenzetu tuweze kuchangia damu. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe yupo, mimi nafikiri ningempa nafasi ajieleze vizuri. Mama, karibu.
Asante. Mani, habari za saa hizi?
Salama. Habari yako wewe?
Salama. Jamani, unaja na matatizo. Tatizo hili mwana jula kulwala, damu imekauka. Sasa nde nikampeleka kwa dokta, dokta nda akasema hapo inatakiwa damu gudupu wo. Nombe panapimile pala nikuonekana pepo jwana gudupu B.
Ah, sawa.
Sasa ndo dokta akasema jejo ngajikufai, utafute damu ya gudupu wo. Nde mimi tena nikaenda kwa bwana Zandadi kwenda kumweleza tatizo dile.
Ndio.
Ambayo adije ni chikadi. Yaani ndo nikarudi tena mimi ndo kwenda kwa mwenyekiti kwako. Hilo baba.
Nafikiri mmemuelewa.
Ndio mwenyekiti.
Kwa maana kwamba tukienda hospitali watapima, ambaye atakuwa na grupu O aweze kumsaidia mtoto wake, kwa sababu hili la kwetu wote.
Ndio.
Leo ni yeye, kesho ni sisi.
Kweli kabisa.
Tuko pamoja jamani.
Tuko tayari mwenyekiti.
Asante jamani.
Unasemaje kile?
Nashukuru ndugu mwenyekiti, lakini naamini kabisa sasa una mpango wako wewe, umekuwa rushwa, sisi tutoe damu. Umeonelea kwamba huko maporini tulikuwa kipindi hicho tunanyonyonyonywa, sasa hivi sasa unatupitisha hapa hapa kwenye vijiji vyetu, ututolee hapa hapa, na nasema wewe umekula rushwa, haiwezekani.
Jamani, mnamuelewa huyu?
Wewe vipi?
Wewe unaongea nini?
Unachongea kitu gani?
Kilinda, namna gani? Hebu kaa chini bwana.
Sasa bado uongee mambo ya mama uongee.
Wewe unakosa ubinadamu jamani.
Wengine hawana ubinadamu.
Mtu mzima anasema unaongea maneno ya kipuzi kama haya.
Mume wangu umenitia aibu. Umenitia aibu sana mume wangu. Lile jambo ni zito. Mama watu wanalalamika, anauguliwa. Uelewi kutoa damu unalalamika kuna kutoa damu, unyonya nyonya. Ha, unyonya nyonya umeona wapi?
Nasema hivi mke wangu, haiwezekani mimi mwili wangu kutoa damu.
Leo yuko yeye, kesho wewe. Na lile jambo ambalo linatakiwa kufanywa pale ni msaada. Leo bado kung'ang'ania kutoa damu ya umiani. Umiani umeona wapi?
Nasema hivi mke wangu, angalia.
Hakuna Mzee Kilinda.
Angalia. Yule mwenyekiti kala rushwa.
Hakuna cha umiani, hakuna cha utinja tinja, hakuna cha kutoa damu. Hivyo na kutoa damu wao mwili mzima kuwe wao endazimu. Na tabia hiyo mzee Kilinda haifai na kuacha kama ulivyo.
Jamani, hivi kweli katika hali tutafika?
Hatufiki mwenyekiti.
Hatufiki kabisa mwenyekiti yani.
Sasa jamani, mimi nafikiri sisi wote ni wamoja. Sawa?
Ndio.
Tufanye hima kwa sababu huyu bibi mwanae yuko taabani.
Niambie unatoka wapi?
Vipi?
Basi kuelewi.
Unielewi nini? Mume wangu, hebu niambie.
Mzee Kilinda, heshima yako.
Marhaba. Mke wangu wewe kila siku kuhangaikia kutoa damu.
Kutoa damu inakusaidia nini mke wangu lakini?
Mume wangu, subiri nikwambie. Kutoa damu ni kitu cha kawaida. Ngoja tujitolee. Kwa nini ubadiliki? Mzee Kilinde, hebu badilika mume wangu.
Nasema hivi, mimi nitashuhudia siku hiyo.
Mzee Kilinde, hebu ngoja kwanza.
Hebu msikilize.
Sawa.
Tulia hivyo hivyo.
Ngoja kwanza mzee. Unajua hili swala hili lipo kwa sisi sote. Kijiji kizima sisi tumeamua kujitolea. Sawa, kujitolea sisi kijiji kizima ina maana wanataka kusema kwamba sisi watu tutakufa? Hapana. Kujitolea, tumeamua kujitolea kwa ajili ya kuonesha ushirikiano. Sijui umeelewa mzee wangu. Hili swala liko wazi, halina utata. Kwa nini unakuwa mtata namna hii mzee?
Mimi bado napingana. Lakini sasa nasema hivi, huyo pamoja na mwenyekiti wenu, mimi siku hiyo nitashuhudia nitakapokufa.
Taratibu mzee, mbona unakuwa muka?
Subiri.
Sikubaliani nayo.
Taratibu, mbona unakuwa mukali sana?
Nakwambia hivyo mume wangu Mzee Kilinda. Mimi mwenzako nimejitolea, naenda kutoa damu. Naenda kupima na nitoe damu.
Nasema hivi, narudia kauli yangu. Wewe nimekuwa sijakuoa mimi. Sasa kwa nini hukubali
Umenioa kweli mume wangu. Lakini hili jambo
Jamani, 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 jamani.
eh?
hivi kwanza taibu huna, hebu tumsikilize.
Jamani. Jamani.
Eh?
Mimi hatujakutana hapa kwa ajili ya malumbano. Unajua mimi mwanenu. Sasa mnapokuwa mnalumbana barabarani, mimi sija hapa kwa ajili ya ugomvi mzee. Sawa? Mimi cha msingi maana mguu ulikuwa unakuja kwako wewe hapa kwa ajili ya kuambia swala hili. Kama unaona hili swala haliko sawa sawa, basi mwenyekiti atakupa elimu mbadala, utaelewa tu.
Mimi sikubaliani.
Maana sisi sote tumeelewa kupitia mwenyekiti.
Na mimi nitazidi kumuelekeza.
Utamuelekeza tu mambo yatakuwa sawa sawa.
Mimi sikubali.
Tondo kwa zimepanga.
Twende, twende.
Huyu mzee wako mtakutana nyewe wenyewe nyumbani. Maana naona huyu mzee hata hayupo jamani.
Tutaongea ongea hivyo hivyo atabadilika.
Mume wako mtata kweli kweli.